Habari kubwa kwa sasa kwenye taifa la Tanzania ni majonzi ndio yametawala kutokana na kuanguka kwa moja kati ya magorofa yaliyopo Kariakoo, ambayo ni gorofa lilikuwa linajishughulisha katika watu kutafuta kipato kwa maana ya biashara, na limeanguka nyakati za asubuhi wakati watu wakiwa washaingia kwa ajili ya kufungua na kuanza biashara zao. Kila mmoja amekuwa akizungumza lake kuhusiana na hili, sababu za kuanguka gorofa, kila mmoja amekuwa akishughulika, lakini pia serikali imekuwa imeelekeza nguvu zaidi kupambana kuwaokoa watu walioko chini wakiwa hai na sio miili. Ndio kitu ambacho wengi wamekuwa wakipongeza kwamba inafanyika vizuri. Lakini waziri wa zamani Profesa Anna Tibaijuka, yeye kutumia ukurasa wake wa Twitter ameandika waraka mrefu akieleza changamoto ambazo pengine zimesababisha hayo yote kutokea. Anna Tibaijuka ameandika hivi: poleni wahanga wa ghorofa lililoanguka, ila ujenzi wa maorofa Kariakoo ni janga kama jangwani. Kwa sheria za mipango miji ilitakiwa viwanja vinne vya high density viunganishwe mbele na nyuma, kipatikane kiwanja kimoja kikubwa na kijengwe orofa imara yenye basement kubwa kupaki magari. Orofa inayofunguka kwenye mtaa wa mbele na nyuma. Awali katika awamu ya tatu, ushauri wa wataalamu wa mipango mji ulishapuuzwa na viongozi kwa presha ya wawekezaji, kwani hiyo maorofa ya Kariakoo kwingineko yanajengwa kiholela kwenye viwanja visivyokidhi vigezo. Pamoja na madhaifu ya usimamizi wa ujenzi kiuhandisi, ni vigumu majengo kuwa imara bila kuwa na eneo la kutosha kujenga kitako, yani base foundation stahiki. Naendelea kuhimiza kurekebisha kosa hilo. Sasa tunavuna hasara kubwa ya upotevu wa mali na maisha na fursa za ajira na aibu ya kushindwa kusimamia viwango vya ujenzi miaka 63 baada ya uhuru. Tuombee wahanga ahueni na waliopoteza maisha pumziko la milele. Naendelea kushauri viwango vya vertical development vizingatiwe kuanzia sasa, tujisahishe. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Profesa Anna Tibaijuka ambaye ameshawahi kuwa waziri wa nyumba na makazi na ameshika nyadhifa mbalimbali katika taifa hili kabla ya kuamua kustaafu katika siasa. Hii hapa ni AyoTV Update. Mimi Ramadhani Juma, mwana producer wangu ni Edwin TZA.